Mpira ni maslahi, katika maslahi mazuri unatafuta riziki sehemu nyingine. Mpira si maslahi bwana. Tunacheza mpira kwa sababu ya maslahi bwana. Cheza mpira kwa sababu ya kufurahisha watu. Hii ni kazi yetu bwana. Hakuna mchezaji ambaye yote ambaye anacheza mpira kwa kufurahisha watu. Wanacheza mpira kwa sababu kuna watu nyuma ambao wanakutegemea. So haya ni maslahi, ikitokea sehemu nzuri na maslahi mazuri, unaweza ukaenda sehemu nyingine. Kwa nini sasa usiende? Iwe Tanzania iwe nje ya Tanzania. Maslahi tu muhimu. Tunacheza mpira kwa sababu ya maslahi bwana.
Huyo ni mchezaji wa Dar es Salaam Afrika Feisal Salum akizungumza hapo kwa wakati ambapo Real Media tuweza kumtafuta kuweza kuzungumzia ishu yake ilivyokaa, japo hakuweza kujibu moja kwa moja kwamba ataondoka klabuni hapo, lakini bado maneno yake ukiyasikiliza yanayojaa uchungu na maneno ambayo yamejaa hisia kali kabisa, kama mwenyewe anavyobainisha kwamba mpira ni maslahi, kuna watu wanamtegemea, kwa hivyo lazima apate kitu ambacho kitasaidia na wengine pia. Kwa hivyo sakata la Feisal bado linaendelea na mpaka sasa hakuna mwenye uhakika kwamba mchezaji huyu atajiunga na Azam FC ama atabaki Dar es Salaam Afrika. Ni swala la kusubiri tu kuona mambo yanavyoendelea, lakini viongozi wa Yanga wanajitahidi kufanya kadri inawezekana kuhakikisha kwamba anabakisha mchezaji huyo klabuni hapo. Lakini pia kwa upande wa Azam FC wao hawajaweka wazi kama kweli wanamtaka Feisal ama mambo namna gani, lakini kwa taarifa ambazo tumezipata ni kwamba wao pia wanapush issue hiyo kuhakikisha kwamba anasa saini ya mchezaji huyo mahiri kabisa kutoka pale visiwani Zanzibar. Kwa sasa ni hayo tu, na hizi ni tetesi na hii ni Real Media. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ili uweze kuona na kupata taarifa mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Lakini pia usisahau kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo ili kupata taarifa rasmi. Kwa sasa tusubiri kuona issue ya Feisal itaishia wapi, lakini kwa sasa bado mambo ni magumu kwa pande zote mbili. Bye bye.